Some of you are never happy maybe when I attack this government. And some of you think that I hate William Ruto too much with vigor. But my hate for William Ruto is not because he's a Kalenjin, is not because he comes from Rift Valley. For your information, I also come from Rift Valley, and I come from the constituency where exactly William Ruto was a member of parliament for the longest time. I come from Eldoret North. Currently, Eldoret North is divided into two, that is Turbo constituency and Soy constituency. But previously it was one, and it's formerly Eldoret West District, or formerly, before even, in fact, it was named Eldoret West District, it was Wareng District. So I have been there in Uasin Gishu for the longest time being. In fact, I was born there, raised there, so I understand William Ruto. So mimi simchukii kwa sababu ati ni Mkalenjin, simchukii kwa sababu ati anatoka Rift Valley, simchukii ati kwa sababu ni mweusi, ni mwembamba. I hate his economic policies. And I will just describe what in fact I hate about William Ruto. And I will use first our five presidents to describe why I hate William Ruto, William Ruto included. And all of you, you will see the difference between William Ruto and other presidents. And you will understand why I always rank William Ruto as the worst president Kenya has ever had in history. Because he is a man who does not understand government policies. He wants to create illusions from nowhere. Sijui ati hustler, sijui kidogo kidogo, sijui Kenya to Singapore, sijui kidogo kidogo, sijui Nyota, sijui kidogo kidogo watu wa bodaboda na mama mboga, sijui kidogo kidogo Hustler Fund. Anakaa hivi tena amebadilisha sijui nini nini. Like he has a lot of the things, mara ni SHA, kidogo ni Taifa Care, sijui nini. A lot of things that do not move and cannot change this economy. So let me take you through the history of Kenya, more so in terms of education. That's where I'll start from and illustrate to you guys why William Ruto is a failed president. In 1963, when he gained independence, Jomo Kenyatta had a policy to end ignorance in the country. Hiyo ndio ilikuwa focus ya mzee Jomo Kenyatta. And to end that, Jomo Kenyatta started a program to build schools. There were government schools and there were community schools. So some villages walikuwa na receive government schools that were funded directly by the government, and some villages were built by the community itself. In some villages, schools are built by the community itself. The engineering behind communities build school was brought out by the slogan Harambee. That's why Jomo Kenyatta started that slogan of Harambee. Harambee inamaanisha kushirikiana pamoja na kuijenga taifa. So government could fund partially schools and then the community inakuja inamaliza kujenga hizo shule. So we had so many primary schools around. Hiyo ilikuwa kuend ignorant. You know, level of literacy ilikuwa tu ni up to class 8 umekuwa a literate person. So Jomo Kenyatta akafanya hivyo, wakajenga mashule, watu wakaingia mashule, wakasoma free of charge. During the reign of Jomo Kenyatta, primary school by the way was free. And life continued. The only money ilikuwa mnatoa ni pesa ya mjengo. Hiyo inaitangwa harambee ya community build schools. Wakajenga mashule, wakajenga mashule, wakajenga mashule, wakajenga mashule. Ikaendelea hivyo. So it took 8 years watoto kutransit now from primary, it took 7 years by the way that time, from primary school now to high school. So that is 1963. By 1967 watoto wakaanza kuingia high school. So wenye walikuwa na transit of course to high school hawakuwa many because of issue to do with poverty. But Jomo Kenyatta aim was to end literacy, to end ignorance now, of which he achieved. He built so many schools. Now President Moi came in and realized now we need to build this economy beyond. We want now skilled people. President Moi could realize we need skilled people. Na akaanzisha high school, so many high schools around. Ukiangalia hata zinanaimiwa Moi, Moi Girls, Moi Mbiruri, Moi Girls Eldoret, Moi Girls Vokoli, Moi Girls Lang'ata, Moi Girls, Moi Girls. Ziko so many of them across the country. And also so many boys schools. Moi akaanzisha a lot of secondary schools and TVET colleges. Hizi ma TVET Makenya, ma TVET ulikuwa unaona mingi za zamani zote, kina Kaiboi, kina RVTTI, kina Arvist, kina Kenya Poly, kina Mombasa Poly, Coast Institute, hizo zote, kina Garissa Institute of Technology, Meru Institute of Technology, JKUAT was an institute hiyo wakati, zote zilianzishwa na mzee Moi.
Because the focus was now to pump skillful workers to the society, and it took so few years na watu wakaanza kuingia kwa kazi. Hadi NYS Institute zote Moi ndiye alianzisha. Ikatake a very short time watu wakagraduate, wakakuwa na skills. So Moi came up with another idea. Now watu wamegraduate, wataenda wapi? He started a lot of parastatals. Ukiangalia kina National Corporation, kina Kenya Power, kina KenGen, kina Ketraco, kina KCAA, kina JKIA yenye Ruto anauza, kina KAA, all those, kina Nyayo T-Zone, kina KTDA, all those parastatals mingi, most of them, kina KVDA, Kerio Valley Development Zone, hizo vitu zote zilianzishwa na mzee Moi, because now Moi amerealize watu wamegraduate, wako na skills za diploma, wataenda kufanya kazi wapi? Ni kwa hizo parastatal. So state corporations zikaanzishwa, and of course there were a lot of gaps. State corporations zilikuwa zinakuja kuguide other private sectors to revive the Kenyan economy. Skills zikaanza kuingia kwa kazi. Ikafika mahali hiyo kujenga mashule ikakuwa too much expensive. Mzee Moi akaingia kwa power. Mzee Moi wakati aliingia kwa power akadeclare free primary education. Free primary education ilikuja kwa sababu ulikuwa unapata sasa zile community built primary schools zinakuwa expensive ama zina extort parents kuitisha pesa mingi ya mjengo kuliko hata school fees. Unapata mzazi kwa mwaka anaitishwa 10,000 kwenda kujenga shule. So Kibaki akakuja akasema nini, tutajenga shule zenyewe, na besides kujenga shule zenyewe masomo itakuwa free. That's why in 2002 Kibaki akaleta free primary education, na hii ilikuwa ni ku caution poor families ndio watoto waweze kusoma primary schools. Now Mzee Kibaki akaanzia hapo, na Mzee Kibaki akarealize now hawa watoto wa free primary school watasoma, wataingia secondary, because you know secondary, mtoto akishapita primary kusoma secondary it was very easy. So Mwai Kibaki alikuwa ana think very fast, akaingia pale. Mwai Kibaki akarealize pia watoto wengi wana graduate from high school na wanapita vizuri, lakini hawa afford kwenda universities because universities zilikuwa chache and very expensive. Akaleta ma universities mingi. By 2013, 2012 Kenya ilikuwa na universities sijui sita ama saba, na zote ni Moi alianzisha, by the way, besides Nairobi University, which was started during the colonial era as King George College, ndio Kenyatta akaifanyika kwa full university when Kenya gained independent. So Moi ndiye akakuja akajenga Kenyatta University, akajenga Masinde Muliro, akajenga Maseno, akajenga Moi University yenyewe, akajenga JKUAT. Hizo zote ni Moi alijenga. Tukafika around 7 universities. So Mwai Kibaki, by the time he left power, alituacha na 22 public universities. But TVET institutions bado ndo zinahitajika zikuwe mingi. Kwa sababu ya nini? We need to transition more skills to TVET, ndio watu wa nini. So Uhuru wakati aliingia kwa power akarealize now there is this gap. Yes, we have so many, we have 22 public universities. Hata mimi mwenyewe Uhuru nimeongeza zingine zimefika above 40, na bado ukiongeza private universities. But still ukiangalia layer ya watu wana graduate kuingia pale high school, kuingia university ni wachache sana. Maybe out of 1 million ni kitu kama 200,000. Hao wengine wanaenda wapi? Uhuru akakama up na kitu kitango free TVET education. Na besides that free TVET education, Uhuru aka create every one TVET per constituency policy. Na by the time Uhuru Kenyatta left power, alikuwa amecreate 156 TVET institutions in Kenya mpya, besides zenye zilikuwa zina exist, so that our students can get free education. Sasa William Ruto akaingia. The idea was to make Kenya an industrialization hub. Ndio maana kulikuwa kumeanzishwa hizo Matatu City, kina Konza City, kina Dongo Kundu, ukienda all the agricultural industrial hubs zilikuwa zinaanzishwa na Uhuru Kenyatta. Zilikuwa focus yake ni kuabsorb hao watu wanatoka kwa TVET waende wapate kazi na wajenge taifa. But William Ruto, the moment aliingia, what has he done? Ame do away with free education ya primary, ame do away with the free TVET education, ame do away, universities are collapsing, na ame increase funding model ya university, watoto wanalipa pesa mingi kuliko vile wangelipa ile wakati hiyo. So idea mimi kusema William Ruto is a failed president inatokana tu na hiyo mambo ya education. Angalia tu from 1963 tulikuwa na a good progress, lakini William Ruto amekuja akaimalizia hapa mbele. Sasa hizi focus yake ndio kwa ku make sure hizo industrial hub kama kina Konza City na kina Tatu City zina peak na watu wanaingia kwa kazi. Nimemaliza na nimeenda. Mimi sichukii Ruto tu bure, na angalia tu policies zake ni failed policies. Goodbye for now.